Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Crema Story hapa pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep. Kabisa.
Naona wameungana tena kumshambulia Ray C. Ray C anacho kibarua,
Ray C unajua hana timu kwanza yeye. Hata kama ana mashabiki hana, sio wengi kama kina Hamisa.
sio wengi kivile.
Unajua wenyewe ni mastaa kitambo, lakini kuna watu wameshatengeneza fan base kubwa hapa kibongobongo. Kwa hiyo ukimgusa Hamisa au ukimgusa Wema Sepetu, ukiwagusa watu wakina Irene Uwoya, kuna watu kwa unagusa watu ambao washajitengenezea fan base ambayo wakiamua kukushambulia unaanza kudhalilika.
Unagusa robo taifa kweli.
Unaona, kwa mfano hapa Kalima Story anamwambia usitake tuanze kuongelea mambo yako ya zamani. Umeona, kana anamtishia Ray C kwamba wewe nani alikuwa anakuongea, nani alikuwa anakukatisha tamaa, usitake utukumbushe mambo yako ya zamani ambayo ulikuwa unafanya. Kwa hiyo kuta ana details zake nyingi, akisema kwamba anianze kuzilipua, anaanza anamchafua yule
Kwa Crema Story kanaonekana kana detail
ana detail nyingi. Wewe unajua ni mkongwe kwenye game. Kalima Story ni mkongwe kwenye game. Kwa hiyo anajua vitu vingi sana, ni hizi detail kwa waga na zingine ana skip the race, anaendelea na mambo mengine. Maisha kwa hiyo anasema usitake ukiendelea kumzungumzia bosi wangu utajikuta na sisi tunaanza kuchimbua mambo yetu ambayo ya kwako ambayo kuyafanya huko nyuma tukakudhalilisha.
kweli.
Kwa hiyo bora ukakaa kimya.
E bwana, naona vita bado inaendelea, Ray C bado anazidi kushambuliwa, na sasa hivi bwana Crema Story kitu ambacho amekifanya ni amechukua jibu la Hamisa Mobetto ambalo ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba ukitaka ufikie hatima yako basi hakikisha hurushi mawe kwa kila mbwa anayebweka, kwamba siku zote huwezi kufikia hatima yako kama unarusha mawe kwa kila mbwa anayekubwekea.
Hamisa. Anayekubwekea.
So lazima ustop, usirusherushe mawe kwa kila mbwa anayebweka.
Kwa sababu utofika kule unakoenda.
Alafu Hamisa Mobetto akaendelea hapa kwa kuandika kwa Kiswahili kwamba haya, endeleeni kubweka, sio shida zangu mimi. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana.
Ni shida zenu. Okay?
Sasa Crema Story bwana amechukua ujumbe na kuja na kusema kwamba endeleeni kubweka kudadadadeki, mwiteni Ray C na Whozu, kuna ujumbe wako hapa. Anasema wamejibiwa kisome huku na mwanadada Hamisa Mobetto.
Kitaalam zaidi.
Some.
Endeleeni kubweka. Kina Whozu, kina Ray C, wote wameona kama ngoma ile ni mbaya, wote wameamua kuwajibu.
Huyu hapa anasema kwamba ukweli upo pale pale, Hamisa hajui kuimba, bora endelee kudanga tu.
Endeleeni kubweka.
Ndio maana Hamisa anasema je, endeleeni.
Unajua endeleeni kubwetuka. Lakini unajua hawa pia hizi hajui kuimba unakuta ni Team Zari. Unajua Team Zari ni wakorofi sana. Kwa sababu Team Zari wanatokea kwenye matukio ya Hamisa makubwa. Sasa sisi tunaenda kumshambulia kusema hajui kuimba. Ndio, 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 twendeni. Wimbo mbaya. Kila wanaposema post wimbo, lakini tuongee kweli wimbo ni mbaya. Akipost si nini jamani, angalieni wimbo ni mbaya. Kwa hiyo Team Zari pia ni watu ambao wanamwataki sana mwanadada Hamisa Mobetto.
Wapo kwa ajili ya kukatisha mtu tamaa.
Ya kukatisha mtu tamaa. Kwa hiyo wanataka sasa afanye kazi gani sasa jamani?
Fashion.
Fashion yenyewe hizo nguo unaiga, una copy kwa Zari the Boss Lady, huna ubunifu. Unaona zile, unajua ni changamoto sana kumfurahisha kila mwanadamu, kumfurahisha kila mtu akakuelewa ni kazi, unasema ni shughuli pevu.
Huyu mwingine anasema kwamba da jamani, hebu acheni hizo. Akasema nini wewe, ukweli ndo huo, hajui kuimba, hajui na hajui tena kuimba, bora endelee tu kushona nguo zake. Kwa sababu kwamba kabisa angekuwa wa maana Majei pamoja na Mondi, mbona wangemsapoti tu, kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, kashaenda jamani. Kwa sababu kwamba nyimbo ni mbovu, kwa sababu kwamba sana tu, ila ushaisikiliza na yeye hakuimba, usikilize mwenyewe, kwamba na yeye hakuimba ili asikilize mwenyewe, kwamba nyimbo ni mbovu umeshaisikiliza na yeye hakuimba ili asikilize mwenyewe, ndio maana nao umeweza kuisikia.
Alimba asikilize na umeshaisikiliza. Hamna namna. Asikilize mwenyewe. Yeah, kwa hiyo wewe hapo umekuwa kama jaji sasa.
Kwa ni maoni yako.
Ya wimbo nimeusikiliza, lakini sio mzuri. Tayari au mbaya.
Swala sisi hatutaki kujua ni mzuri au mbaya, tunataka umesikiliza.
Nimesikiliza.
Nimeshasikiliza lakini basi
Tayari. Ishia hapo hapo cha kwamba ni mbaya mzuri si.
umesikiliza ndio basi.
Tayari ishia hapo hapo. Tunashukuru sana kwa mchango wako brother.
Tunashukuru sana kwa mchango wako.
Tukutane tena kwenye albamu, muda usio mrefu itatoka albamu kupitia Mobetto Music. Endelea kusikiliza na kuenjoy muziki mbaya.
Kwa endelea kusikiliza
Na kuenjoy muziki mbaya. Wewe unasema mbaya na albamu ikitoka
kwamba na albamu inatoka mbaya.
na mbaya zaidi utakuja usikilize. Kama unataka kusikia muziki mzuri nenda kwa wakina Mondi, wasanii wako kama unaona kama wanaimba vizuri, wasikilize, lakini sisi huku ni muziki yetu mibaya.
Mondi. Sikia mwambia, wewe unapenda msanii gani? Ah, mimi yani nampenda Alikiba, hao ndio wanajua kuimba kina Rupi. Sawa kabisa. Hao ndio wana muziki mzuri.
Mizuri.
Sawa kabisa. Sisi huku muziki yetu ni mibaya.
Muziki yetu ni mibaya. Kwa
Tunatoa album.
albamu mbaya. Kwa ukitaka
Albamu ambayo ni mbaya. Kwa ukitaka kusikiliza nyimbo mbaya, njoo kwa kina Hamisa Mobetto.
njoo kwetu. Karibu kwenye uwanja. Kwa hiyo tunachotaka sisi umesikiliza ngoma na umepush. Unajua ngoma imeshafikia mpaka 400,000 huko inaelekea inatafuta 500,000.
Hao wote wanasema muziki mbaya.
Wote ni mbaya. Yaani maanake basi ni mbaya huko kwa Hamisa Mobetto tunaendelea kuenjoy na yeye utashangaa anatangaza na show. Show ilikuwa ni mbaya fresh. Sisi ni fresh. Yaani sisi show yenyewe ilikuwa ni mbaya. Sisi kwetu ni mabaya tu, yani hakuna kitu kizuri.
Yaani huo ndo uzuri wetu. Bwana vipi umeonaje show? Ah, show ni mbaya. Sawa kabisa.
Ya ndio hivyo. Na muziki wake waga ni mbaya vile vile fresh.
Sawa. Lakini umeingia kwenye show.
Kwenye show umekuja kushuhudia show mbaya. Kwa ndio hivyo maisha ni kuchagua.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila tuseme tu ukweli jamani wa Mungu, kwamba tuseme tu ukweli jamani wa Mungu, Hamisa hajui kuimba, ila ninachompendea ni dada ambaye ana fight sana kuliko hata wanaume, mfano Juma Lokole. Kwa Juma Lokole ana fight hata kidogo.
Mdada anayepambana sana kuliko
Kwa sababu kwamba ndio maana na fight kote kote, yani mimi nampenda, ana uthubutu sana, alafu jina lake ni brand kubwa. Anasema acha endelee kujibrand mdogo wangu, kwamba mdogo mdogo tu utakuta sio mwenzetu leo. Kwa sababu kwamba nyimbo mbaya bwana, Hamisa na sauti ya kuongea ila sio sauti ya kuimba. Kwa sababu kwamba usitutishe wewe, songi mbovu kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwani huyu si alisema jana tu yeye huwa kwamba yeye huwa mwisho kupata habari mitandaoni. Imekuwaje tena leo kajibu haraka hivyo? Itakuwa kuna kitu kimempenya hapo. Okay. Anasema kwamba Hamisa alisema jana tu kwamba yeye bwana afuatiliagi mambo ya kujibizana na watu mitandaoni.
Hamisa. Mitandaoni ya
Lakini leo ameamua kujibu, so kuna kitu ameona watu wengi.
kimemgusa wengi.
Anasema mbaya mbaya mbaya. Ndio maana yeye akasema bwana hajauzungumzia swala zima la kuimba wala swala zima la wimbo mbaya au mzuri. Yeye amesema endeleeni kubweka, yani kwamba yeye ndo ni kiwanda cha nyimbo mbaya.
Kubweka.
Nyie endeleeni kubweka, ila yeye ndo
Kubweka, lakini ngoma yazidi kutoa. Tena ameshatangazia ilikuwa ni EP, alikuwa anataka walegezee, anasema EP story inatoa albamu.
ameahirisha.
Kama EP ilikuwa na nyimbo 3, anatoa albamu nyimbo 15. Msikilize nyimbo mbaya. Karibuni Mobetto Music, mtaenjoy muziki mbaya.
Inaweza ikakamata hata duniani kwamba albamu mbaya.
Ah, vibaya sana. Mimi na mbaya iliyotembea zaidi na watu wakaipondea. Hamisa Mobetto award. Anachukua tuzo yake na kuja niweka ndani ka.
Kwamba moja kati ya albamu mbaya ambayo imevunja rekodi ni Hamisa Mobetto.
Ni Hamisa. Wenyewe mnasema tu mbaya, mtu anazidi kutoboa. Sisi tunaamini ni muziki, ni muziki na anafanya vizuri.
Yeah.